Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Wallah ayuha almuslimuna ibadallah, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siha njema ambayo mpaka sasa anaendelea kutupa, na kuna wapo siha hii wameikosa. Kwa nini mimi na wewe tumeipata siha hii mpaka tukafika mahala hapa tusimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini mpaka sasa bado tupo katika mwezi wa Ramadhani? Wallahi mwezi wa khair, wallahi mwezi wa baraka, na kuna watu wengi fursa hii hawakuweza kuipata, lakini sisi tumeipata. Kwa nini tusiwe na kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ama baada ya utangulizi huu wa kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hotuba yetu ya leo itakuwa na kichwa cha habari kinachosema madha yuallimuna Ramadhan. Ramadhani inatufundisha nini? Madha yuallimuna Ramadhan au madha yuallimuna somu Ramadhan. Ramadhani inatufunza nini? Funga ya mwezi wa Ramadhani inatufundisha nini? Na je, tumekubali na kupokea mafunzo hayo? Na je, mafunzo hayo kutoka kwenye funga ya mwezi wa Ramadhani, mafunzo hayo kutoka katika mwezi wa Ramadhani, je, tumeyapokea na kuyakubali? Madha yuallimuna Ramadhan, Ramadhani inatufundisha nini? An Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, hadithi kutoka kwa Abdullah Ibn Mas'ud radhi za Allah zimwendee. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam alisema, waqad dana Ramadhan. Siku moja Mtume alisema maneno haya ikiwa umekaribia mwezi wa Ramadhani, bado siku kadhaa kufika mwezi wa Ramadhani, Mtume kasema maneno haya. Maneno gani hayo? Mtume akasema, lau ya'lamu al-ibadu ma fi Ramadhan latamannat ummati an yakuna Ramadhanu sana, lau wangejua waja yale ambayo kwamba yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani, waja wangejua, latamannat ummati an yakuna Ramadhanu sana, umati wangu ungetamani Ramadhani ikawa ni mwaka mzima. Wangejua tu yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani, wangejua yaliyomo katika mwezi wa Ramadhani. Wallahi, Mtume anasema umati wangu ungepata kutamani ayakuna Ramadhanu sana, Ramadhani ingekuwa ni mwaka mzima. Qala rajulun min Khuzaa, mtu mmoja katika kabila la Khuzaa akasema, ya Rasulullah, Hadithna bima fi, ewe Mtume, hebu tuhadithie kuna nini? Mpaka watu watamani Ramadhani ikawa ni mwaka mzima. Hebu tuhadithie kwani kuna nini kwa Yesu, kwani kulikoni, kuna nini katika mwezi huo? Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, innal jannata la tuzayyanu li Ramadhan min alhawli ila alhawl, hakika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa inapambwa katika mwezi wa Ramadhani au kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani mwaka mpaka mwaka mwingine. Fa idha kanat awwala lailatin min Ramadhan, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, habbat rih min tahti al-arsh, upepo unavuma kutoka chini ya arshi ya Rahman Allah subhanahu wa ta'ala. Majani ya miti ya peponi inaanguka majani yake kwa ule upepo. Watandhuru alhuri, wale wanawake wa peponi wanaangalia habari hizo zikiwa zinaendelea. Wayaqulna, na wanasema, ya Rab, e Mola wetu, ij'al lana min hadha ash-shahri min ibadika azwajan, ewe Allah, tujalie katika mwezi huu wa Ramadhani katika waja wako, tujalie waume katika waja wako katika mwezi wa Ramadhani, tujalie katika waja wako waume. Taqiru a'yununa bihim wa taqiru a'yunuhum bina, macho yetu yatatulizana kwao na macho yao yatatulizana kwetu. Fama min abdin sama Ramadhan, hakuna mja yote atakayefunga mwezi wa Ramadhani illa zuwija zawjataini min al-hur al-'ain fi khimatin min durratin mujawwafa. Hakuna mja yote aliyefunga mwezi wa Ramadhani, funga hasa ambayo kwamba inayotakikana, funga ambayo imetekeleza miiko yake na masharti yake na vigezo vyake, illa zuwija zawjataini, isipokuwa atapewa wake wawili katika wale wanawake wa peponi, fi khimatin min durratin mujawwafa, tena katika sehemu ya hema, kama hema fulani ambayo iko pana kabisa wasia. Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kana yaqulu idha dakhala Ramadhan, alikuwa anasema Umar ibn Khattab unapoingia mwezi wa Ramadhan, marhaban bimutahhirina fa Ramadhan kulluhu khair, siyamu naharihi wa qiyamu laylihi wan nafaqatu fihi kan nafaqati fi sabilillah. Karibu unakuja kututakasa na kutusafisha, karibu. Umar anaukaribisha mwezi wa Ramadhani, alisema marhaban bimutahhirina, karibu sana wewe unakuja kututwarisha na kututakasa na kutusafisha, karibu. Fa Ramadhanu kulluhu khair, mwezi wa Ramadhani wote ni khair. Siyamu naharihi, kufunga mchana wake, qiyamu lailihi, kusimama usiku wake, wanafaqatu fihi kanafaqati fi sabilillah, kutoa katika mwezi wa Ramadhani sadaqa, kufanya jambo la kujitolea katika mwezi wa Ramadhani, kanafaqati fi sabilillah, ni kama kutoa sadaqa katika jihad fi sabilillah azza wa jalla. Kun rabbaniyan wala takunu ramadhaniyan, kuwa ni mja mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na usiwe ni mja wa Ramadhani. Ayuha almuslim la tadhlimu nafsak, ayuha almuslim la tadhlimu nafsak fi hadhihi shuhuri jami'iha, ewe mja, ewe Muislamu, usidhulumu nafsi yako katika miezi yote hii. Hii ni mwezi wa Ramadhani, hii sio mwezi wa Ramadhani. La tadhlimu nafsak fi hadhihi shuhuri jami'iha bif'li sayiat والتقصير في الطاعات، بل لابد أن تكون أبدا وفي كل زمن وعلى كل حال في طاعة وعبادة، في طاعة وذكر وعبادة لله عز وجل. هذا هو العبد الرباني الذي لا يفرق بين شهر وشهر.
Ewe Muislamu, usidhulumu nafsi yako kwenye miezi yote hii, bifi'li as-sayyi'at, kwa kufanya matendo mabaya, wa taksiri fi ta'at, na kupunja katika taa. Sababu pia kupunja katika taa ni kuidhulumu nafsi. Bal labudda an takuna daiman, bali inakubidi Muislamu uwe wakati wote, wa fi kulli zamanin, uwe katika kila zama, fi ta'atin, katika taa, wa dhikri, katika dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadatin lillahi azza wa jalla, na uwe katika ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio Muislamu. Muislamu wakati wake wote yupo katika taa, maisha yake yote hatoki nje ya taa. Muislamu maisha yake yote yupo katika dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu maisha yake yote yupo kwenye ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa al-abdu rabbani, huu ndio mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la yufarriqu baina shahrin wa shahrin, ambaye hatofautishi kati ya mwezi na mwezi. Almuslimu min ghairi al-amali salih mayit, Muislamu pasina matendo mema ni marehemu. Chukueni haya maneno na muyazingatie, yanasema almuslimu min ghairi al-amali salih mayit, Muislamu atakapoishi katika uhai wake lakini hakuna matendo mema, huu Muislamu ni marehemu. Kwa nini? Lianna al-amala saliha hayatul muslim, kwa sababu matendo mema ndio maisha, ndio uhai wa Muislamu. Muda wote Muislamu yupo katika matendo mema, muda wote Muislamu yupo katika taa, yupo katika dhikri, yupo katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ukimwona anatembea katika ardhi pamoja na waliokuwa hai, lakini huyu ni marehemu. Anatembea, anakwenda, anarudi, yuko anachengana na watu waliokuwa hai, lakini huyu ala haqiqa ya amri huwa mayit. Uhakika wa mambo huyu ni marehemu. Lianna almauta huna huwa mautu alqalb, sababu kifo cha hapa ule umarehemu wake huyu mtu ni kufa kwa moyo wake. Moyo wake umekufa, hana amali njema, mayit. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umekufa. Kuna watu leo unaona wanatembea katika ardhi, wanakwenda wanarudi, lakini tayari siku nyingi ni marehemu, kwa sababu nyoyo zao zimekufa. La hayata walau naran nafaqta biha adaat walakin anta tanfukhu fi ramad. Bora moto ukipuliza utawaka, lakini sio unapuliza kwenye majivu yatawaka. La hayata liman tunadi, hana uhai tena, hata ukimlingania vipi, hata ukimuita katika heri na magani hawezi kuitika, kwa sababu moyo wake umekufa. Lianna almauta huna huwa mautu alqalb, sababu kifo cha hapa ni amekufa moyo wake, moyo wake umekufa, sababu hana amali njema huyu. Na wale ukufa ana tofauti gani? An Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka Abu Huraira, hadithi anayepokea Abu Huraira kutoka Mtume rehma na amani ziwe juu yake, anasema innal abda idha akhtaa khati'atan nuktat fi qalbihi nuktatun sauda. Mtume anasema hakika mja anapofanya kosa moja kwenye moyo wake unapigwa nukta au unawekwa nukta nyeusi, alama nyeusi. Kosa moja, alama nyeusi. Innal abda idha akhtaa khati'atan nukitat fi qalbihi nuktatun sauda. Mja akifanya kosa, akifanya dhambi, akifanya maasi, maasi moja, kosa moja, dhambi moja, inapigwa nukta nyeusi. Fa idha huwa nazaa wastaghfara wataba, ikiwa akajitoa kwenye ile kosa, akafanya istighfar, akatubia, sakula qalbu, moyo unakuwa safi. Wa inaada, na kama atarudi tena kwenye ile kosa, zida fiha hatta ta'lu qalba, huongezwa katika moyo wake kuwa mweusi mpaka moyo wake wote unakuwa ni mweusi. Wakati kuna watu wanatembea katika ardhi, nyoyo zao tayari zote zimekuwa nyeusi, nyoyo zao nyeusi. Wana makosa mangapi? Kila kosa nukta nyeusi, kila kosa nukta nyeusi, moyo umekuwa mweusi kabisa. Hatta ta'lu qalba wa huwa ran alladhi dhakara Allah.
Na hii ndo ran ambaye Allah akaitaja kwenye Qur'ani, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ndio huyu mtu hataki kumpa mawaidha, hata ukimsomea Qur'ani wallahi hazingatii chochote, kwa sababu moyo wake ushakuwa mweusi. Rawa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, hadithi inapokea Ibn Abbas radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee na baba yake, anasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Zingatieni hadithi ya Mtume, alhajarul aswad yaqutatun bayda. Mtume anasema jiwe jeusi liko pale Makka Alkaaba lilikuwa ni yaqutatun bayda, lilikuwa ni yakut. Yakut ni katika aina ya madini tena meupe. Wa kana ashadda bayadan min athalj, lile jiwe lilikuwa ni leupe kuliko barafu, tena limetoka peponi likiwa jeupe kuliko barafu. Hadithi ya Mtume inasema wa innama sawadatuhu khataya almushrikin, limekuwa jeusi kwa sababu ya makosa ya washirikina. Wanaenda kuligusa, wanaacha madhambi yao mpaka limekuwa jeusi. Al-Imam Suyuti, Al-Imam Suyuti Allah mrahamu, anasema maneno haya, idha atharat al-khataya fi al-hajar, ikiwa madhambi yameweza kuathiri jiwe, fa fi jasadi fa'ilihi au la, je, kwenye mwili wa mwanadamu itakuwaje? Je, kwenye katika moyo wake, kama jiwe limekuwa jeusi kwa sababu ya madhambi na makosa ya watu, hadithi ya Mtume inasema hivyo, limekuwa jeusi jiwe kwa sababu ya madhambi, je, moyo wake utakuwaje? Utakuwaje? Ayuha almuslimun, madha yuallimuna Ramadhan au madha yuallimuna somu Ramadhan? Funga mwezi wa Ramadhani inatufundisha nini? Yuallimuna somu Ramadhan muraqabata Allahi fi sirri wal alan. Funga mwezi wa Ramadhani inatufundisha, inatufunza kuweza kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika mipaka yake, kwenye siri, kwenye dhahiri. Uko dhahir, uko na Allah subhanahu wa ta'ala, uko faragha, uko na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kumwacha. Sababu popote utakapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Ndio maana imekuja katika hadithi inda Ibn Majah, aipokea Ibn Majah katika Sunan min hadithi Thawbana radhiyallahu ta'ala anhu qala, Mtume anasema la a'lamanna aqwaman min ummati, Mtume anasema mimi ninawajua watu katika umati wangu, yatuna yawma alqiyamati bihasanati amthali jibali Tihama, na wajua katika umati wangu kuna watu watakuja siku ya kiyama wakiwa na mema, marundo ya mema kama vile mlima Tihama. Na Maka wanaona mlima huu, wanaofahamu walienda Maka kule mlima unaitwa Jabal Tihama upo. Sasa kuna watu Mtume anasema watakuja siku ya kiyama wakiwa na mema mengi kabisa mfano wa mlima Tihama, lakini cha ajabu, fayajaluha Allahu habaan manthura, Allah atafanya kwamba ni vumbi ambalo limetifuka, hakuna kitu. Qala Thauban, Thauban akasema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, sifhum lana jalihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. E Mtume, tusifini kina nani hao? Sije kwa sisi pia tupo katika wao na sisi pia hatujui. Tuambie, sif lana, sifhum lana jalihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Tuambie kina nani ya Rasulullah, tupe sifa zao kina nani ya Rasulullah, tusije tukaa katika wao na si hatujui. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, amma innahum ikhwanukum, hao ni katika ndugu zenu. Ama innahum ikhwanukum, hao ni katika ndugu zenu. Wa min jildatihim, na ni katika nyie. Wa min jildatikum, na ni katika nyie wenyewe. Yaakhudhuna min al-layli kama taakhudhun, wanaswali usiku kama mnavyoswali. Tukiwa katika tarawih wamo, katika qiyamul wamo, tahajjud wamo, katika sisi yani ndugu zetu kabisa. Walakinnahum, kosa lao tu, Lakini wao walakinnahum aqwamun idha khalau bimaharimi llahi intahakuha, lakini wao bwana kosa lao wakiwa faragha na makatazo wanayafanya. Walakinnahum aqwamun, lakini hao ni watu bwana katika umma huu, katika sisi, katika ndugu zetu, idha khalau bimaharimi llahi intahakuha, wakiwa faragha na makatazo ya Allah wanayafanya. Ukimwona hivi ni mcha Mungu sana, lakini akiwa faragha mtu mbaya sana. Watakuja na mema mengi sana, mfano mlima Tihama, lakini Allah atajalia ni habaan manthura, habaan manthura. Ndio moja qala baadhi salaf, anasema moja katika wema waliotangulia, la takunu waliyan lillahi fi dhahir wa aduwan lillahi fi batin, usiwe ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa dhahiri, lakini ukiwa mwenyewe ni adui wa Allah, usiwe hivyo. Ukiwa katika dhahiri basi wewe ni mcha Mungu, ni katika mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukiwa faragha hakuna mbaya, hakuna muovu kama wewe, usiwe hivyo. Sasa funga imekuja kutufundisha muraqabata Allah fi sirri wal alan. Funga imekuja kutufundisha kuchunga mipaka ya Allah katika siri na katika wazi. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa umefunga utasikia mtu anakuambia mwezi mtukufu. Sasa kama funga imeweza kutufundisha kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, tunashindwaje kufanya hivyo baada ya mwezi wa Ramadhani? Tuchunge sana hili. Usionekane kwa watu ni mcha Mungu, ni mtu mwema, lakini ukiwa faragha una mambo yako unayofanya, wallahi ni hasara kubwa. Matendo yako yatakuwa ni mengi sana, lakini yatakuwa ni habaa manthura. Hasara yote. Kwa mcha Mungu fi dhahir, kwa mcha Mungu fi batin. Wanakuona watu wewe ni mcha Mungu, hawakuoni watu wewe ni mcha Mungu. Sababu funga, katika funga ndio tunakuwa hivyo, watu wote wacha Mungu sasa hivi. Ukiambia mtu akamwambia huu ni mwezi mtukufu, hafanyi kabisa mambo ya ajabu, mambo ya haramu hafanyi, ameacha. Sasa kama funga imetufundisha hivi, kwa nini sio na maisha yetu tukaishi namna hiyo? Yuallimuna somo Ramadhani, inatufundisha funga ya mwezi wa Ramadhani az-zuhda fi dunya, kuwa na zuhudi katika dunia. Ma maana zuhud? Az-zuhd kama fassarahu al-ulama huwa tarku ma la yanfa'u fil akhirah. Nini maana ya zuhudi ambaye funga inatufundisha zuhudi? Maana yake ni mtu kuacha yale yote ambayo hayamnufaishi akhira. Ukiona mtu anaacha yale yote ambayo akhira hayamnufaishi, ana zuhudi, ana takwa, ana ucha Mungu, ana zuhudi huu. Lakini wengine wakatafsiri kwamba kasrul amali ni mtu kupunguza matarajio ya kuishi. Kuna mtu mwingine anaona kama yeye ataishi muda mrefu sana, lakini ukaona hapana, mimi muda ni mchache sana. Huyu ana zuhudi. Kasrul amal au tarku ma la yanfu fil akhirah, kuacha yale ambayo hayana manufaa kule akhira, au kupunguza matarajio ya kuishi duniani. Jaa inda Muslim min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Hadithi amepokea al-Imam Muslim katika sahihi. Hadithi ya Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu anasema Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, kullu amali ibn adam amthaliha. Mtume anasema katika hadithi, kullu amali ibn adama yudha'afu, hakika matendo ya mwanadamu yote huwa akifanya anapata ziada. Alhasanatu ashru amthaliha, jema moja analipa 10 mfano wake. Nani kama Uislamu? Nini kama Uislamu? Unafanya jema moja lakini malipo yako unalipwa 10. Kila unalokufanya jema moja ulipo 10 mfano wake. Qala Allahu azza wa jalla, Mtume anasema kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bih yadau shahwatahu wa ta'amahu min ajli, isipokuwa funga tu peke yake. Hii sasa hii illa sawma fa innahu li, funga haiko namna hiyo, haina kulipa moja 10 mfano wake.
Illa soma fa innahu li wa ana ajzi bi, hii ni ya kwangu mimi na mimi ndo najua nitampa nini mfungaji. Kwa nini? Yadau shahwatahu wa ta'amahu min ajli, ameacha matamanio yake, ameacha chakula chake kwa ajili yangu. Angalia, funga inatufundisha kuwa na zuhudi. Kwa sababu gani? Wewe umefunga, ilikuwa unaweza ukakaa faragha ukala, hamna anayekuona, lakini umesema hapana, hii ni ibada. Imetufundisha funga kuwa na zuhudi katika dunia. Sasa kama tumekuwa na zuhudi katika dunia, kwa nini hii isiwe ndio maisha yetu ya milele? Tukaishi katika zuhudi kwamba Allah anatuona popote tunapokwenda, popote tunapokuwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsan ila yawmiddin wa ba'd. Madha yuallimuna sawmu Ramadhan? Funga mwezi wa Ramadhani inatufundisha nini? Funga mwezi wa Ramadhani inatufundisha kutanguliza kile ambacho anakipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kile ambacho nafsi inapenda. Funga mwezi wa Ramadhani inatufundisha kutanguliza yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na anayataka kuliko yale ambayo kwamba nafsi inayapenda na inataka. Jaa inda al-Bukhari, hadithi mpokea Imam Bukhari, anasema Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman. Na hotuba yangu tahitimisha hapo. Mtume anasema thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu mtu akiwa nayo amepata ladha ya imani, amepata tamu ya imani. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an yauda fi al-kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Mtume asema mambo matatu mtu akiwa nayo anaye tamu ya imani, anayo ladha ya imani. Jambo la kwanza Mtume akasema ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake wanapendeza kwake yeye kuliko mwingine. Hivi ukijiuliza swali, wewe pale unakuishi, moyo wako ni nani ameutawala? Wewe unampenda nani zaidi? Utapata kuna yuko ambaye unampenda kuliko kile kitu. Sasa huyu hana ladha ya imani. Mwenye ladha ya imani ni yule ambaye kwamba Allah kwanza ametangulia katika moyo wake. Moyo wake umetawaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wake ameutawala Mtume alayhi salatu wasalam. Ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake wanapendeza kwa mtu huyu kuliko wote wale. Kwanza hao watangulie. Mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mapenzi ya kwanza kabisa. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, waliamini wale waumini wanampenda kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Na kama mtu utampenda baada ya Allah na mtume wake, basi umpende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mcha Mungu, ni mtu wa kheri, ni mtu mwema, wampenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya biashara, si kwa ajili katika ukoo wako, si kwa sababu unafanya biashara, si kwa sababu unasali katika msikiti mmoja. La, wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ukimpenda mtu mpende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unampenda mkeo, mpende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unampenda mmeo, mpende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unampenda mzazi wako, mpende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kama kimpenda mtu ampende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an yakraha an yauda fi kufr, na mtu achukie kurudi katika ukafiri, mtu achukie kurudi katika maasia. Tumeacha maasia katika mwezi wa Ramadhani, tuchukie kurudi katika maasia. Kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama mtu anavyochukia kutupiwa motoni.
Mtu kawacha ukafiri, achukie kurudi katika ukafiri. Mtu kayaacha mbali maasia, hasa katika mwezi wa Ramadhani, achukie kurudi katika maasia kama anavyochukia kutukia motoni. Kwa nini hadithi hii nimeleta hapa katika kipengele hiki? Pale Mtume aliposema mambo haya matatu mtu akiwa nayo atapata ladha ya imani, atapata tamu ya imani, atapata utamu wa imani. Alipotaja Mtume haya mambo matatu yanaendana kabisa na kipengele ambacho tunakitaja kwamba mtu kwanza amtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, atangulize yale anayopenda Allah na anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kuliko yale ambayo nafsi yake inapenda. Nafsi yako inapenda chakula, nafsi yako inapenda kinywaji. Kuna baadhi ya mambo umekatazwa, nafsi inatamani, lakini umeacha mchana wa Ramadhani, ukutanguliza toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatanguliza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na haya mambo tayari unayo ladha, tayari unayo tamu ya imani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa kumalizia hotuba yetu, haya ndio maisha ya Muislamu. Kama Ramadhani imeweza kutufundisha haya mambo, basi pia tuendelee nao katika wakati mwingine. Kama somo imeweza kutukataza mambo haya ambayo ni mabaya, ikatuweka katika sehemu nzuri, tuendelee kuwa sehemu hiyo nzuri hata baada ya Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya Muislamu ni haya mambo matatu. Ukimkosa Muislamu hapa, amekosa ladha ya imani, imani yake itakuwa wapi? Kwa hivyo mambo matatu haya yachukue na uyazingatie. Mtangulize Mola wako kwanza. Kama ulivyomtanguliza ukaacha kula, ukaacha kinywaji, ukaacha matamanio yako, maisha yako ndio yawe hivyo. Allah kakataza, wacha. Allah kaamrisha, fanya. Haya ndio maisha ya Muislamu katika Ramadhani. Yaani ukiangalia katika mwezi wa Ramadhani, namna tunavyokatazika, namna tunavyoamrishika, ndio maisha yetu Waislamu sisi. Tuna maisha mengine zaidi hayo, kwa sababu tunapata tamu ya imani. Haya tunaona katika mwezi wa Ramadhani, lakini katika mwezi wa Ramadhani unapoondoka, ile tamu ya imani tena haipo. Muislamu, ladha ya imani inaondoka baada ya kuondoka Ramadhani. Jambo la kusikitisha kweli kweli, na hali kwa ndo maisha ya Muislamu aishi nayo fi Ramadhani wa fi ghairi Ramadhani, katika wakati mwingine basi Ramadhani. Hayo ndio maisha ya Muislamu. Kwa kumalizia kabisa, kwa kumalizia hotuba yangu, nimeeleza maneno yafuatayo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume anasema, man ahabba ad-dunya adharra bil akhirah wa man ahabba al-akhirah adharra bid-dunya fa'adhirru bil-fani lil-baqi. Mtume anasema atakayependa dunia ataidhuru akhira. Man ahabba ad-dunya adharra bil akhirah, atakayependa dunia akapitiliza akaiacha akhira, atakuwa ameidhuru akhira yake. Wa man ahabba al-akhirata adharra bid-dunya, atakayependa akhira ataidhuru dunia. Hivi viwili haviwezi vikawa sawa. Unaipenda dunia kisha unaipenda akhira, haiwezekani hiyo. Ukipenda kimoja kingine utakidhuru. Sasa Mtume akasema fa'adhirru bilfani lilbaqi, ni bora mdhuru kile ambacho kitaondoka, mkaache kile ambacho kitabaki, ambayo ni akhira. Sababu himma ya Muislamu ni akhira, himma ya Muislamu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mtume wake, hakuna kingine. Mtume kasema watekeleza, mtume kakataza unaacha, Allah kaamrisha wafanya, Allah kakataza unaacha. Hayo ndio maisha ya Muislamu. Haya tunayaona kwa Uislamu katika mwezi wa Ramadhani, lakini ni washangaa mwezi wa Ramadhani unapokwisha, haya hatuyaoni. Na ndio maisha ya Muislamu. Madha yuallimuna Ramadhan, Ramadhani inatufundisha nini? Haya ni machache kabisa katika yale mengi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dammir ash-shirka wal mushrikin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah.